Harakati za Bongo.
Awali ya yote nitangulize kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo mmepata kuangalia kwenye vyombo mbalimbali au kwenye vyombo vyetu vya habari, mnamo juzi Jumapili, baada ya Tanzania qualify kwenye AFCON ya beach soccer Africa, juzi kukawa kuna utaratibu wa makundi ulifanyika pale mjini Cairo, Misri, na kwa bahati nzuri au mbaya Tanzania tukiwa miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON ya beach soccer, tukawa tumeangukia kwenye kundi B, ambapo ndani ya kundi B tukawa tumepangwa pamoja na Senegal, yeye ni bingwa mtetezi. Tumepangwa na Nigeria finalist mwaka jana, pamoja na Libya. Kwa nadharia ya haraka haraka unaweza ukaangalia experience, uzoefu wa timu hizi, exposure ya wachezaji wao, wamekuwa mara kwa mara wakienda kwenye World Cup kwenye miaka takriban mitatu wakienda kwenye World Cup ya beach soccer, wenzetu wawili hawa Senegal na Nigeria, na sisi tunaingia kama underdogs. Lakini tu niseme kwa niaba ya taifa la Tanzania, kwa majukumu niliyopewa ya kuongoza timu ya taifa ya beach soccer, tunasema tumeshaingia kwenye uwanja wa vita, nia tunayo, sababu tunayo, na tunawaahidi wa Tanzania tutaweza kuwaangusha, kwa sababu unapoingia kwenye uwanja chochote kinaweza kikatokea. No matter exposure, no matter experience uliokuwa nazo, tutaogopa mtu yoyote, lakini tutaheshimu kila timu ambayo ipo kwenye kundi letu. Baada ya kusema hayo, niseme tu nipate fursa hii nitangaze majina ya wachezaji ambao wataanza mazoezi siku ya Jumamosi katika viwanja vyetu vya Coco Beach, na utaratibu mwingine tutaweza kusema baadaye, lakini kwa sasa tutaanza mazoezi katika viwanja vya Coco Beach siku ya Jumamosi, na tutaendelea na mazoezi ikiwa kama sehemu ya maandalizi ya kuweza kuanza kujiwinda na mashindano ya AFCON. Lakini likewise ni kwamba tarehe 21 tuna mashindano yanayoitwa Copa Dar es Salaam. Tukio la Copa Dar es Salaam huwa linafanyika kila mwaka katika viwanja vya Coco Beach, na ni tukio ambalo linaandaliwa na TFF na ni international friendly match. International friendly match hii itakuwa inaalika nchi tofauti tofauti kila mwaka kutokana na wale watu ambao watakaokuwa wako tayari kuja kushiriki haya mashindano. Mashindano yetu tunategemea yakafanyike tarehe 21 mwezi huu Novemba, na yatashirikisha takriban nchi 6. Nchi hizo ni pamoja na Seychelles, South Africa, Malawi, Uganda, Tanzania sisi pamoja na Zanzibar ambaye ni bingwa mtetezi. Na moja kati ya malengo ya kurudisha mashindano haya kwa Dar es Salaam nyuma ni katika harakati ya kuweza kutengeneza mazingira ya wachezaji wetu kupata mechi nyingi za kutosha kabla ya kwenda kwenye mashindano makubwa, lakini vile vile kuwatengenezea exposure na kuwaweka vizuri tayari kabisa kwa kwenda kufanya vizuri, kupeperusha bendera ya nchi. Wachezaji ambao wamepata fursa ya kuingia kwenye kikosi cha beach soccer ni Ibrahim Abdalla, goalkeeper, yeye ni mchezaji huru. Ahmed Juma Abui, goalkeeper, yeye anatokea Zanzibar. Juma Ibrahim, captain, yeye ni mchezaji huru. Roland Msonjo anatokea Mbao FC. Samuel Salonge anatokea Reha FC. Yahaya Tumbo, yeye ni mchezaji huru. Jarubu Juma anatokea chuo cha DIT. Ahmada A. Ahmada, yeye anatokea Zanzibar. Sudi Ame Sudi anatokea Zanzibar. Alpha Tindise anatokea DIT. Kashiru Sarum anatoka Kagera Sugar. Musa Hassan Mgosi anatokea Simba. Ali Humudi Badru Bale anatokea Zanzibar. Mohamed Makame Silima almaarufu Mula anatokea Zanzibar. Shafi Musa anatokea Magereza, Dar es Salaam, timu ya Magereza. Justin Anthony anatokea timu ya Magereza, Dar es Salaam. Saif Mwinyi mchezaji huru, na Juma Kaseja goalkeeper anatokea KMC. Benchi la ufundi litakuwa kocha mkuu head coach BONIFACE PAWASA, atasaidiana na Adam Katwila, Assistant coach. Meneja wa timu atakuwa Deogratias Lucas, na daktari atakuwa ni Dr. Zuberi, na kocha wa magolikipa atakuwa ni Frank Mutego ambaye anatokea Magereza. Kwa hiyo hao ndio wachezaji na benchi zima la ufundi la beach soccer ambao litaanza tayari mazoezi yake siku ya Jumamosi kujiwinda na mashindano ya AFCON yanayokwenda kufanyika kuanzia Novemba Disemba 8 pale mjini Cairo. Asanteni sana.